Sasa hii video itakuwa ni fupi, lakini ni video kwa ajili ya watu wote ambao walikuwa wananiuliza maswali kwamba kwa jinsi gani unaweza ukafanya Logic ukapanga kama kwenye FL. Pia hata wale ambao kidogo kodi zinawasumbua au wajui key, unaweza ukatumia hii trick ambayo nafanya. Lakini pia nitafanya trick ambayo kuna jamaa wangu mmoja ameniuliza, mtu wangu wa karibu sana. Kwa vyote hivi na imani vitakuwa msaada pia kwake. Lakini nimeona ni share na wengine pia muweze kujua. Ni vitu fulani tu simple, lakini vinasumbua sumbua watu. Kwa hiyo kitu ambacho nitakifanya, nitaanza kwa kuonyesha kwamba kwa jinsi gani unaweza ukafanya ukapanga labda chords au ukapiga bass kama kwenye FL. Kwa hiyo mfano hapa sina kinanda, lakini tunaweza tukatumia mid pack na mid pack hapa ya chords. Mfano chord simple kama hizo hapo, unaweza ukafanyaje kama kwenye FL. Kodi kama hizo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, kwa hiyo unatakiwa uduplicate hii channel. Uwe na channel kama hii nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka hapa chini kama hivyo. Watu wanaotumia Logic wanaelewa, ni simple tu, unashika una select kitu unachokitaka kukimove, then unashika shift basi. Kama hivyo. Haya, kwa hiyo tunakuwa na channel hii hapa yenyewe juu, alafu pia tutakuwa na channel hii ambayo tutaitumia kama ghost channel. Kwa hiyo unachotakiwa hii kuwa ghost channel, unatakiwa uzime aka ka switch. Kama akipo kwenye Logic yako, unabonyeza Alt na T, inakuja hii option. Itakuwa na hii kidude hakipo kama hapa mnavyoona. Then ukikiweka on ndio hivyo kinakuja, inakuwa kama switch ya kuswitch off na on ya channel. Kwa hiyo ukitaka hii iwe kama ghost channel, upange bass au chochote, unafanya hii ya kuslide au kuloop, wenyewe wanaita hii, una slide au una loop. Hii huwaga iko juu hii option, ina kiko kimshale ambacho kimekaa kama duara. Ukifanya hapa chini, maana yake tu ukifanya chini haiji hiyo option, itakuja option ya ku expand tu, lakini sio loop. Kwa hiyo unatakiwa uloop. Kwa hiyo ukiwa kama hujui uwezi kufanya hivi, kuloop hivi, unachotakiwa unabonyeza L kwenye keyboard yako, kinatokea kitu kama hiki. Alafu unakata ile sehemu unayoitaka tu. Mfano kama hapa tunaweza tukatoa hizo zinazofuata hapa. Kwa hiyo sasa mfano hapa tena tuna add channel nyingine, sasa tunaweka bass. Mfano tunaweza tukaweka tu bass lolote, mimi nitatumia la Kontakt, lakini unaweza ukatumia bass lolote tu ambalo unalipenda. Tutaenda hapo kwenye ama kuna mabase. So nitatumia hii sub bass. Sawa. Baada ya hivyo tunaenda ile sehemu ambayo tunatakiwa tuchore sasa, tuandike ili base yako ifate key au uchore. Kwa hiyo utakachokifanya kwanza, unachotakiwa ni kuchukua pencil tool uchore hapa chini mid channel kama hivyo. Then hii mid channel tuna expand kama hivi. Alafu unachotakiwa sasa, una select hii channel ambayo ni ghost na ile channel ambayo umeiadd kama hivyo. Alafu unafungua hii channel ya chini, unashika shift, una select, unashika shift kwenye keyboard yako, una select cha pili, then unafungua ile ya chini, then utapata kitu kama hiki. Ukipeleka mbele utaona, yani hii kikimshale nikichukua nikipeleka hapa, unakuta sehemu hii ni ghost channel, kwa sababu hii haipigi, ni kama ile ya juu, lakini hii haipigi na kuonyesha tu sehemu gani ya kupanga. So nikiamua kupanga base naweza nikapanga, mfano huku nako ndani nikaanza kuchora kama hivi maybe.
Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo pia unaweza ukaadi kitu kingine, mfano unaweza tukaadi hata gitaa pia. Gitaa, unaweza tukaadi gitaa labda. Ni simple tu kama kwenye FL, kama mtu alisha, watu wengi wanatumia FL, kwa hiyo unaweza ukatumia Logic kama kwenye FL tu kama unajua unachokifanya. Yeah, tunachora tena hapa kama hivi. Unachokumbuka lazima hii channel uiselect, ushike shift uselect na ile unaotakiwa kufanyia kazi, alafu unazifungua zinakuwa hivi. Kwa hiyo hapa kama gitaa naweza nikapiga pia. Kwa hiyo ni kama hivyo tu. Kwa hiyo kama kwenye FL unaweza ukapanga kama hivyo, lakini pia kuna kitu niliulizwa hapa, kwa hiyo nitatumia hii hapa. Watu unafanyaje tape stop, tape stop kama wanavyofanya kwenye hip hop, ni rahisi. Kwa hiyo mfano kama unafanya production yako, inatakiwa uhakikishe ukishamaliza umeshafanya arrangement zote, una convert audio zako, una midi zako ziwe kwenye audio kama hivi, then una fade. Ukisha fade kama hivi, unakwenda kwenye region huku juu, unakwenda kwenye sehemu kwenye option ya fade hapa, unaibadilisha iwe kwenye slow down. Ukiplay utaona kama hivyo. Kwa hiyo ni simple kama hivyo tu. Kwa hiyo nadhani kwa leo inatosha. Mpaka wakati mwingine,